Niliwasiliana na Mheshimiwa Jaji Mkuu akapendekeza jina la Mheshimiwa Jacob Mwambegele na mimi nikamteua kwa mujibu wa sheria kuwa mchunguzi wa utatuzi na kunishauri njia bora. Kwanza achunguze mgogoro wenyewe vizuri, alafu anishauri mimi njia ya uhakika ya utekelezaji wa mgogoro huo. Na kwa mujibu wa sheria zetu hizi za ardhi ni kwamba maelekezo yake na mapendekezo yake atakayonikabidhi leo hayana mjadala, ni ya mwisho katika usuluhishi na utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, napenda kuwasilisha taarifa ya uchunguzi wa mgogoro wa mipaka kati ya kijiji cha Mabwegere na vijiji jirani vya Mambegwa, Mbigili, Dumila, Matongolo na Mfulu vilivyopo wilayani Kilosa, mkoa wa Morogoro. Uliniteua kuchunguza mgogoro huu kwa barua yako yenye kumbukumbu namba CBA stroke 171 mkwaju 312 mkwaju 01 mkwaju 69 ya tarehe 22 Juni mwaka 2016 na kunihitaji kufanya kazi hiyo katika kipindi cha miezi miwili, 18 mwezi wa 7 2016 mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 2016. Aidha, katibu mkuu wako alinipatia hadidu za rejea kupitia barua yake yenye kumbu namba CBA 171 mkwaju 312 mkwaju 01 mkwaju G74 ya tarehe 13 Julai 2016. Katika kutekeleza kazi hii, Mheshimiwa Waziri, niliambatana na wataalam wafuatao ambao walinisaidia katika kufanya uchunguzi. Kwanza ni ndugu Aderikson Njunwa, msaidizi wa sheria wa jaji. Baba, simame nikikutaja hivi. Wa pili ni ndugu Nasoro Duduma, mpima mkuu wa ardhi. Wa tatu ni Bi Grace Gulinja, afisa ardhi mkuu. Mwingine ni ndugu Christopher Mabula, afisa sheria wa wizara hii. Mwingine ni Bi Josephine Bampikia, mtunza kumbukumbu wa mahakama kutoka judiciary. Na mwingine ni Bi Nuru Liana, sekretari wangu kutoka mahakamani. Mheshimiwa Waziri, ninafurahi kukufahamisha kuwa nimekamilisha kazi hiyo katika muda ulionipangia na ninayo heshima kuiwasilisha hii leo. Taarifa hii ina sehemu kuu sita. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, ikiwa ni pamoja na taarifa kwa ufupi. Ya pili ni historia ya vijiji husika na mgogoro wa ardhi. Ya tatu ni uchunguzi na mapendekezo yake. Sehemu ya nne ni mapendekezo baada ya uchunguzi, na sehemu za tano na sita ni hitimisho na viambatisho mbalimbali kwa ajili ya rejea kusaidia kuielewa taarifa na mapendekezo yaliyotolewa. Uchunguzi huu, Mheshimiwa Waziri, umefanywa kwa mujibu wa sheria ya ardhi na sheria ya ardhi ya vijiji za mwaka 1999 kwa lengo mahususi la kubaini chanzo cha mgogoro huo na kutoa mapendekezo ya namna ya kuutatua. Mambo yaliyochunguzwa ni kama yalivyo kwenye hadidu za rejea, ambayo ni upimaji na utolewaji hati miliki kwa kijiji cha Mabwegere, maeneo yenye mgogoro na hatua zilizokwisha kuchukuliwa juu ya mgogoro huo, uwiano wa ardhi, mifugo na mahitaji mengine ya ardhi katika kijiji cha Mabwegere, na ukaidi wa kijiji hicho cha Mabwegere kushiriki katika usuluhishi chini ya msuluhishi uliomteua kabla yangu. Aidha, uchunguzi umefanywa kuhusu vyanzo vingine vya mgogoro tofauti na mipaka na mambo mengine yanaweza kusaidia kufikia utatuzi wa mgogoro. Uchunguzi pia umefanywa kubainisha endapo kuna athari za kisheria kwa kutekeleza mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa nilitakayoiwasilisha hii leo kutokana na kuwepo uamuzi wa mahakama ya rufani kupitia kesi ya rufaa namba 53 ya mwaka 2010 kati ya halmashauri Ya kijiji cha Mabwegere dhidi ya Hamisi Shabani Msambaa na wenzake 32. Mheshimiwa Waziri, mimi na timu yangu tumetumia mbinu mbalimbali katika uchunguzi, lakini zilizokuu ni kwamba tuliweza kufanya mikutano mingi, mikutano kadhaa. Mkutano wa kwanza ulikuwa kati yangu na timu yangu na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambao pia walitupatia maoni yao kwa sababu apparently nao walifanya uchunguzi wa mgogoro chini ya sheria. Pia tulifanya mkutano na halmashauri za vijiji husika wakiwemo viongozi wa kata. Kila halmashauri ya kijiji ilikuwa na viongozi takriban 25. Kwa hiyo tulifanya mikutano na vijiji vyote, halmashauri za vijiji vyote, na pia viongozi wa kata, madiwani waliweza kuhudhuria. Hii ndiyo taarifa ya uchunguzi wa mgogoro wa mpaka ya kijiji cha Mabwegere na vijiji jirani vya Mambegwa, Mbigili, Dumila, Matongolo na Mfuru vilivyopo wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro. Naomba nikukabidhi baada ya kukamilisha taarifa.
Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Jaji.
Asante.
Thank you. Asante sana. Haya. Nizikuta kwenye mfuko, hamna shida. Katibu Mkuu na watendaji wote na nyinyi waandishi wa habari. Kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa kukubali ombi langu la kukupa fursa ili uweze kushiriki katika kazi ya kihistoria. Namshukuru sana kwa kukuteua wewe kwa kufanya kazi hii. Lakini pili nikupongeze sana na kukushukuru sana Mheshimiwa Jacob kwa kufanya kazi katika siku zile zile 60 ambazo nilikuwa nimekupangia. Siku ulivyomaliza tarehe ile ile 18 umenipigia simu, mimi ndo nilikuwa sina nafasi tarehe 18, nikakwambia uje ukabidhi leo, otherwise ungekuwa tayari kukabidhi within 60 days. Nimefurahi sana na nakupongeza sana kwa nidhamu yako na utendaji wako na kwa highlights na taarifa ambayo umenikabidhi, na kupongeza sana, na kwa kweli naamini kwa machache uliyoyasema na taarifa ulionipatia leo, naamini itatusaidia sana katika kukamilisha au kumaliza kabisa mgogoro wa kijiji cha Mabwegere na vijiji vinavyozunguka katika wilaya ya Kilosa, lakini pia itatusaidia kutumia uzoefu huu katika kurekebisha na kutatua migogoro mbalimbali iliyopo katika nchi yetu kati ya wakulima na wafugaji. Nataka nikuahidi kwamba nitaisoma hii taarifa na watendaji wangu watafanya uchambuzi kuanzia leo ili kujua manake maelekezo yaliyomo humu na maagizo jinsi hadidu za rejea zilizopo hayahusiani tu na Wizara ya Ardhi. Tutayasoma yote ndani ya serikali, tutampelekea Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wenzangu wa TAMISEMI, Kilimo na Mifugo, tutakaa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza mapendekezo yako kama yalivyo kwa mujibu wa sheria. Sisi tunajua na wewe unajua kama ulivyosema kwamba kwa mujibu wa sheria za usuluhishi wa migogoro ya ardhi na kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 99, tukishafikia stage kama hii ambayo haijawahi kufikiwa katika rekodi za wizara hii, hii ni mara ya kwanza mahali ambapo pekee tumetumia mbinu zote za usuluhishi, tumeexhaust utaratibu wote wa kisheria. Huu ni mgogoro wa kwanza. Haijawahi kufanyika jambo hili katika Jamhuri ya Muungano hii kwamba mgogoro huu serikali imeshindwa kusuluhisha, mahakama imekwenda, Tume ya Haki za Binadamu imefanya, lakini wasuluhishi wamefanya mpaka tumefikia mwisho kumpata mchunguzi mwenye hadhi kama ya kwako ya Mheshimiwa Jaji. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kwamba sisi tumetimiza malengo ya sheria na tunashukuru na wewe umekamilisha kazi yako. Kilichobaki sasa sisi kama wizara kusimamia utekelezaji wa mapendekezo yako. Tutayafanya na tutayafanya kwa haraka ili kuhakikisha kunakuwa na amani ya kudumu katika maeneo yale na kutakuwa na kama fundisho ya maeneo mengine kwamba kumbe mambo haya yakisimamiwa kisheria yanawezekana.